Vile vile ndugu zangu Waislamu, tu baada ya kusikia ile dhiki, watu wanamsumbua, watu wanamkadhibisha, wasahaba zake, wafasi wake wanateswa na wamekufa amu hii ambayo inaitwa mwaka wa huzuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekufa Khadija, alikuwa anamsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam bega kwa bega, kwa mali na hali. Akafa ammi yake, babake mdogo alikuwa anamsupport Mtume, kahuzunika. Hapa Mungu anataka amchukue ampeleke sehemu nyingine. Kwa kawaida binadamu sema msikia dhiki kidogo, hama au nenda kule, nenda sehemu nyingine kidogo, badilisha hali ya hewa. Mtume Allah akamchukua kaenda mbinguni kwa ndani ya usiku, baada ya isha mpaka alfajr, yani ndani ya masaa 6 usiku. Na mbingu saba, kila mbingu moja mpaka mbingu nyingine, Mtume anasema masafa ya kutembea mtu miaka 500, lakini yeye na kakata wote kwa chini ya masaa 6. Karudi Quraysh wamemkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema wewe hujaona kitu, kwani Baitul Maqdis hujaenda? Sisi kila mwaka tunaenda, tunatembea mwezi mbili, sio mwezi mmoja na nusu, mbili njiani. Ebe ukoje Baitul Maqdis kama wewe umeenda kweli Palestina hapa? Mtume ambita usiku, hakumbuki vizuri, Allah akamletea mbele yake, anatoa yuko mlango kadha, yuko kadha, yani anatoa wasfu ya Baitul Maqdis. Na Abu Bakar anasema mimi namsadikisha huyu, namkubali maneno yote. Maana Abu Bakar anaitwa Siddiq, kamsadikisha Mtume Muhammad sallam. Mtu wa kwanza yeye akakubali bila mjadala, radhiallahu anhu arda. Mtume Muhammad sallam kaenda kule mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ya saba, mpaka juu ya saba, arshi, arshi kwa maji, juu ya arshi, juu ya maji. Anasema kamkutana na Mola wake, ameongea na Mola wake moja kwa moja bila wasita, bila kitu yuko katikati. Lakini hajamuona Mtume Mungu kwa macho yake mbili, hajaona. Katika hadithi ya Abu Dharr Mtume anasema nuru, vipi tunamuona, lakini kakaa karibu na Mungu, amesikia maneno ya Mungu. Na sisi Ahlus Jamaa tunathibitisha Mungu anaongea na sauti, lakini hatujui yukoje. Tuthibitishe kila kitu Mungu amethibitika. Qur'an anasema Mungu anakasirika, sema Mungu anakasirika. Mungu ana huruma, ndio Mungu ana huruma. Mungu anaongea, kweli Mungu anaongea. Tukataa hivi, tukataa Qur'ani. Yeye msema mimi naongea, sio mimi nasikia, mimi naona, sikasema yeye. Lakini hatusemi sifa ya Mungu inafanana sisi. Kumbe sifa hii inaendana special kwa ajili ya yeye. Hatujui ulivyo. Lakini tunathibitisha kila kitu Mungu amethibitisha. Mungu yuko hai, na yuko hai. Uhai kama mimi na wewe? Ah, yadhi billah. Inaendana na utukufu wake jala jalal. Mtume sallam kaenda kule kaongea na Mola wake, na Mungu kamfardhisha sala 50. Ilikuwa kabla mtume hajaenda kule, ilikuwa wanasali raka mbili asubuhi baada ya jua kuchomoza na raka mbili baada ya jua kuzama. Na ilikuwa katika mila baba Ibrahim alayhi salam, baba yetu Ibrahim alayhi salam. Mtume alikuwa anafuata hivi. Lakini siku ile kaenda Miraj, kaenda mbinguni, Allah kamfardhisha sala 50. Na Musa kamshauri watu wako wadhaifu, mimi nimeona tabu katika watu wa Bani Israeli wamenisumbua sana, omba Mungu akupunguzie. Akapunguzia Mungu mpaka 10. Itakuwa tunasali yani mpaka 5. Tunasali sala 5, kila sala na thawabu 10. 10 mara 5 ngapi? 50. Tupata thawabu kwa kama tunasali sala 50, lakini tunasali sala 5. Hii imeeleweka wazee? Mtume kaenda kule kaongea na Mola wake, kaona watu wanaadhibiwa, watu wanafanya zinaa, jinsi wanaadhibiwa motoni, watu wanafitirisha watu maneno, wote watu wanakula riba, wote wameona wanaadhibiwa katika moto, waliyadhu billah. Faida ya pili, sala ni muhimu. Mtume anasema tofauti baina yetu na baina mkafiri sala, yeyote ambaye hasali ni kafiri. Waislamu sio cheti kuzaliwa, Waislamu ni vitendo. Watu wengi vijana hawasali Ramadhani, wanasali Ramadhani shandoka tena hawasali. Hapana, sala manake una mahusiano wewe na Mola wako. Kama usali huna mahusiano wewe na Mola wako. Na haji Mtume anasema siku kiyama, Mtume kwambia utatambua vipi moto wako baina ya umati ya watu? Anasema sehemu ya sala inatoa mwanga. Sasa kama usali hata watu wa Isa, Muhamedi, Haruna, Shabani au kuita jina lolote, Mtume hawezi kuona, maana yake huna ile alama ya nuru. Tupata faida katika Isra wal Miraj za Uislamu.
Sala ni uzito katika ibada Allah amba amefaradhisha Mtume sallam, Mtume yuko juu ni sala. Watu wasichezee sala. Vile vile tunapata faida katika Isra wal Miraj, connection baina Makkah na Bait al-Maqdis. Mtume Muhammad sallam, Allah anaweza kumchukua from Makkah mbinguni moja kwa moja, sio hivi? Kwa nini kambitisha? Kambitishie wapi? Bait Palestina. Maanake Waislamu wote sisi Palestina na Makkah kwetu ni kitu moja, sehemu ya utukufu na sehemu ya Waislamu. Wayahudi wamechukua kwa nguvu, si wana watoto na wao nini, na dunia leo wanaangalia haki binadamu, haki binadamu kama inaenda kwao maslaha yao, la kama wao Waislamu wao hawaongei, wako kimya. Wametoa zaidi ya 20,000 watoto wameuawa na kina mama ndani ya hospitali. Nyinyi wote unajua, unaona katika TV nyumba wote wameboromoka, watu ndani ya hospitali unapiga Wayahudi Wazayuni hao. Lakini wa dunia watu wanadai wao ni baba wa haki binadamu, demokrasia, wanaangalia na wanatoa sababu tena, wao wanamsaidia kwamba silaha. Na Mtume anasema wakati anarudi amekuwa imamu, kamsalisha wanabii wote wakati anarudi Baitul Maqdis. Dalili maana Mtume sallam yeye bora kuliko mtume wote, na kitabu yake unabii wake itabaki mpaka kiyama. Manake wewe kama rais sasa hivi, rais wote wastaafu wanasali nyuma yako, manake wamekutambua wewe ni rais sasa hivi, wao ni ilikuwa zamani, sio hivi? Hii maana inapatikana hii faida tatu katika Islam. Narudia, mtu kama anasikia sehemu ipo kazini au dhiki, tabu, tabani, bora abadilishe hewa aende sehemu nyingine, atapata nafuu. Sala ni muhimu, Allah amefaradhisha katika mbinguni. Ya tatu, connection baina Baitul Maqdis na Makkah. Vile vile na Mtume Muhammad sallam kamsalisha manabii, alikuwa yeye mtukufu kuliko wote, na dini yake kitabu yake imebaki, kitabu ya kabla yake au nabii kabla wake muda wao mshaisha. Naam, iko swali tutajibu inshallah. Naam, swali wazi. Mara wakati tunamalizia watu wote wanafufuka. Hamna swali, sio? Kuna swali? Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarraqa ma tafarraqa maidan ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqiyya wala mahruma. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.